Watu wangu, I hope mko poa. Ni sawa sawa jamani. Tumesikia habari kwamba kutoka kwa Mtume Elijah amesema tufanye nini? Tutangaze habari jamani. Habari ni kwamba vile wanavyompangia Dave kule hawampangii mazuri. Hawa watu wameshikana, hawa waganga wameshikana. Ilikuwa ni juzi juzi, ilikuwa kwa kina Riaga pia waende, hawakukaribishwa. Riaga hawakuitwa, na mtume wao akawaambia kuwa hamukuitwa, lakini mkitaka mweza enda kwa hiari yenu, mweza enda kwa hiari yenu, manake hamukuhitajika. Na hapa tukiangalia mitume wengi, kusema ule ukweli, mimi nasema ukweli, nitoke tu, imeniuma sana tena. Mitume wengi walikuwa wamejitolea kumwombea Dave na kuomba, na kila mtume ana nani, kila vessel ina mtume wake ambaye anamletea habari. Tukiangalia kama Rashid alikuwa yuachangisha ile dhabihu ya kwenda kuvunja hizi zote, lakini mwisho aliambiwa nini? Aliambiwa anachangisha pesa kwa jina ya Dev. Watu waliambiwa mengi ambao walikuwa kwa wanamuombea. Kuongelelea kuhusu Dev pia kwa upande mwingine ni kumfanya awe famous jamani. Watu wengi hata wakiingia kwa chat sasa wanauliza Dev ni nani? Dev ni nani? Maana wanasikia Dev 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 Dev. Mwisho atakuja tafuta huyo Dev ni nani? Anakuwa ni fan hivyo hivyo. Unaona? Kwa hivyo ilikuwa kwa nikambe hawataki watu waongelelee kuhusu Dev, wakawa wako wakali, hawataki mpaka watu wanaogopa. Hata wale ambao wanaombea wanasema sasa tunaombea huwa hawa watu, lakini pia nao wanatukufuru jamani. Unaona? Lakini hiyo ishapita hiyo jamani. Turudi hapa. Mtume amesema ya kuwa waharakishe manaka wanapangiwa vibaya. David yuwapangiwa vibaya na wale watandavamiwa mahali waliko, watakwenda vamiwa. Watakwenda vamiwa, hata nyinyi mnajua si wanaweza vamiwa? Manake tangia walienda pale si wanashoot mpaka kule nje wanakokaa. Na Lamu ni ndogo jamani. Lamu si town kubwa kama vile mnavyofikiria, ni ka town kadogo. Mtu ukiangalia hivyo unajua pale ni eneo fulani, pale ni eneo fulani. Na wanavyoambiwa director umulika chini, wapendi hivyo. Kamera haitaki kumulika chini, inapenda kumulika kila mahali, huwa haitaki kabisa. Kwa hivyo wanaambiwa kuwa kama hawataharakisha wanaenda vamiwa. Wanaenda vamiwa jamani, wanaenda vamiwa na wale wenyewe wanamulika mulika, wanamulika, wanamulika. Huyu msichana si alikuwa kwa mfungwe sura? Ilikuwa kwaje akaenda mwenyewe? Hiyo ndio swali nimewauliza jamani, mnijibie pale kwa comments. Alikuwa kwa mzibwa macho, wakienda akiletwa kwa room akazibwa macho akitoka. Haya, mmeona nani aliongoza mwingine? Si ni yeye ndio aliongoza OCS kwenda paka pale? Ndio mjue Lamu ni ndogo. Sasa ikiwa wako pale wanaanika kama video kama hizi hivi, si watavamiwa tu? Maanake vitu zingine tunasema sisi kama mafans tunasema mkituonesha hata kama ni baadaye hatuna shida. Mweza kutu update tu mtuambie tunaendelea, mission inaendelea inaendelea hivyo tu, lakini msionyeshe kila kitu. Vitu vingine mkituonesha baadaye. Cha muhimu ni tuone ama cha muhimu ni mtu aokolewe? Wao ndio nauliza swali hilo. Wao cha muhimu ni tuone sana ama cha muhimu ni mtu aokolewe? Manake the more tunazidi kuona, the more maadui pia wanazidi kuona hivyo hivyo vile sisi tunavyoona. Haya ni ya hayo, tufike pale. Turudi hapa kwa Dennis. Dennis anafuatilia sheria sana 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 sana, na hii sheria ndio ile inatufikisha hapa tulipofika sasa hivi, hapa tulipo sahihi. Manake kama angemshika yeye, kazi yake si ku investigate kama vile DCI Fred anafanya, kazi yake ni kuenda kushika ng'ombe kupelekwa kichinjioni, kushika ng'ombe kupeleka huko huko mnarani, ikaenda ikauzwe huko. Yeye hii kazi ya kuinvestigate kuingilia Freddy hapa, hawa watu wakishika watu wao wanawafanya nini? Hawa wakina OCS wakishika watu, oneni huyu Dennis pia na wewe nini Freddy hakuwa anapewa muda hata wa kuongelesha nini OCS. Alikuwa kwa yotutiwa kambe ni nini, ni gaidi. Alikuwa kwa hachiwi nafasi ya kuongea, alikuwa kwa yoongea ni kambe yotutiwa kambe gaidi kabisa. Hivi saa hii huyu ndio wataka kumbembeleza wewe? Hii kubembeleza yote hii ndio ilifikia hapa tulipofika saa hii. Devu hayuko wapi? Hatujui hali aliyoko ndani nayo, hatujui yuko vipi.
Yanasibu haya yote kwa sababu ya hiyo yote. Upole upole wako na kufuata sheria hii. Haya, hivi sasa ukimkataza huyu, ukimuonesha, mi naona ni kama Dennis ana juzi nani Jay alimuuliza ukiwa kwa bot, ofisa, mawazo yako yako mbali, nini kinachokuumiza kwa roho yako? Alikuwa kwa yuawaza, manaka alikuwa yojua yuenda kufanya kitu ambayo iko inevitable, alikuwa yojua yuenda kushika, inabidi ashike OCS, alikuwa yojua si ashajionea, gari yake siliharibiwa, ashajionea yale aliyojionea, na yajua kabisa maisha yake hayatakuwa vizuri akimshika huyu, si atakuwa hajui. Na ndio maana ni kama ambaye you are play hii role ya double standard, ile ya niko kote, niko kote kote, niko huku niko huku. Sasa you are kanikambe you mtetea OCS, hata akishikwa awe OCS hatamfanyia kibaya baadaye, kuwa OCS ataona ni kama huyu alikuwa yuanitetea. Unaona, mimi ninaona hivyo. Manake hapa kuna kitu cha kubembelezana hapa. Siku matime ndio haya yaenda haya. Wale waganga ndio hao, si ndio wale waliozuia wakina nani, walizuia wakina nani? Anaitwa nani huyu? Wakina Riaga wasiende mission, wakawafungia njia kabisa, wakafanya yao wanayofanya. Tuliona juzi Champagne alikuwa yafanya nini? Hata tutajuaje kama Champagne ndio akamfanyia mazinga umbwe nani Elvis aombi tena? Na matusi juu pia Elvis alitukanwa sana pia, yale matusi utaomba vipi jamani? Maombi yanatoka rohoni. Elvis ndio huyo ambaye amekutana na mtume mwenzake, hawawezi hata, ni Jay tu ndio yuaomba tu yuaomba. Elvis ndio huyo. Na ndio wanataka na washughulike hapo, tuoneshe kwenye ndevu yuko, ionekane, ijulikane, wafunge hizo njia zote za wale watu. Unaona? Sasa hapa OCS hafai kupelekwa polepole. Na mimi advice yangu yote 9 ya 10 ni fanyeni tena vile mlivyofanya Bravo, alafu tena tuendelee tena hivyo hivyo. Manake wembe ni ule ule, wakata huku ukichoka wakata na hii sehemu nyingine. Ukiisha makali. Vile vile mlishika Bravo, mkufanya lolote mkamweka ndani, njia ni hiyo hiyo. Hawa ndio wale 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 wale. Mtamweka nini nani anaitwa OCS ndani, atatoka tena. Akishatoka he will get back at you. Hamtakuwa na amani. Na pia hapa sasa na huyu Dennis huyu. Aha. Hapa kuna kizungumkuti hapa. Manake huyu alikuwa kwa nia azimiwa kamera kule, afanywe vile anavyofanyiwa, afanywe vile. Aseme vizuri kwenye huyu mtoto wa mwenzie yuko. Afanyiwe vile, aseme mtoto wa mwenzie yuko wapi? Manake siku waganga kule nao wanafanya mambo zao. Hii maneno walitafuta devu sana huyu. Si rahisi wamwachilie namna hii. Huyu Bravo aliteswa sana huyu. Si rahisi amwachilie Dev namna hii. Alisema I will wipe his face out of Kenya. What is the meaning of that? Is he gonna like fly him away? Ama ni nini? Atamfly out of the country ama ni nini? What was the meaning of that? Mi sijui mnaelewaje hapo. I will wipe senior's face out of Kenya. Anasema nikiona Dev na kusikilia huruma sana. Maanake akisikilia huruma na kumaanisha yale aliyompangia kumfanyia yamuonea huruma. Mtu kama Bravo yazaonea mtu huruma. Akisema yaona huruma kumaanisha kile atakachofanya ni zaidi. Lakini sasa hapa ni maombi yazidi kuwaka, kwa sababu hakuna siku mwangaza na jua vitakutana, lazima kimoja kiondoke kingine. Waweza zuia nani mvua kunyesha, huwezi zuia jua kuwaka. Watu wazidi kuomba maombi na wale walioongelelea mtume vibaya wamuombe msamaha, manake ule mtume ndio alisaidia wakajulikana kuwa nani anaitwaje huyu yuko hai, huyu mfalme akawa yapiganisha hii vita, hata alikuwa kwa ameongozwa aende Lamu, lakini kwa yale yaliyotokea ndio hivyo sasa. Sasa ni watu wazidi kuomba, tushikane mikono, tuzidi kuomba pamoja na kila kitu kitakuwa sawa, lakini si rahisi namna hiyo. Mwanzo vile Denisi yuacheza namna hii, mnafaa mfanye mission mkiwa kimoja, muwe kimoja.
Si mara huyu asema hivi, huyu asema hivi. Tangia tu wakianza hivyo, wakipeana idea tufanye hivi, yeye wakataa. Wakipeana idea tumtafutie msichana, yeye wakataa. Wakisema tufanye hivi, yeye wakana, yuakana, yuakana, yuakana. Ako vipi huyu? Mbona tumuelewelewi? Eh? Ni sawa kwa upande mwingine yuamsaidia Fred kwa sababu akiwa mbona hao wakishika watu wakiwatesa, hiyo si hao watu kwani hawana roho? Wale ambao huwa wanateswa hawana roho. Hao wakina OCS ndio wako na roho. Eh? Wale wakitoa watu mafigo kule, wakiweka wasichana wa watu madrugs, wakiwasafirisha nchi za nje kule, huwa wale watoto ndio hawana roho. Eh? Wale wanaowaingiza kwa ucriminal kule pasipo kupenda hawana roho wale. Ndio sasa wakina OCS ndio wako na roho. Jamani Dennis, usizembee jamani pale tafadhali. Leo hata mimi namuunga Freddy mkono hapa, ni kufa dereva kufa gari, bora tufike. Manake hapa Freddy usipoonesha hivyo hautaviweza. Last time ulikunja mikono hivyo wakamchukua Devo wakamweka ndani. Saa hii ndio huyu pia umeshika OCS ya kukana ya kukana. Freddy, gia ni hiyo hiyo, shikilia hiyo gia, utapita kwa hiyo matope. Haya watu wangu, kindly subscribe, comment pale, like the video, nawapenda sana.